Ndugu njoo. Karibu sana brother.
Habari zenu. Mimi si mara ya kwanza, ingaje ni mara ya pili hapa kwenye hii kanisa letu la St. Paul Sindani. Mimi kwa majina naitwa Nashon Ruge Mlambo. Mimi ni mzaliwa wa Sagala Kizumanzi pale Taita Voi. Nafikiri wale washafika Voi Sagala. Mimi pale ninahudumu katika St. Paul's Kizumanzi na Reverend Kilinga. Kwa hivyo hapa niko na familia yangu hapa, mimi naishi hapa na bibi yangu na watoto wangu. Kwa hivyo nitakuwa na hudumu hapa, nitakuwa napita pita hapa kwa njia hii wakati wote.
Amen.
Karibu sana ndugu. Yule ambaye uko karibu na yeye ampe mkono, amkaribishe, amwambie karibu sana, asikie nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Basi haya ndio matangazo yetu ya leo. Ushirika wetu wa kila Jumamosi utakuwa People's Warden, program ya
Ushirika itakuwa kwa nyumba yangu pale Sunset. Karibuni.
basi hiyo ndio ushirika huo utakuwa kwa ndugu yetu People's Warden Mr. Kote. Tangazo la pili, enrollment ya kina mama itakuwa wiki ijayo tarehe 20 mwezi huu wa 5. Hii itakuwa siku ya Jumamosi. Venue, mchungaji hujaangalia. Venue Buxton. Wale kama mtu hajui Buxton ataweza kushirikiana na Mama Millicent, ataweza kumwelezea hii kanisa pale iko. Kila Jumapili tutakuwa na handshake, na leo tuko na handshake. Kwa hivyo mgeni wa wetu wa leo ni dada yetu Mary Tsuma. Yuko miongoni mwetu. Dada yetu simama. Yeye ndio mgeni wetu wa leo. Kwa hivyo atakaposimama tumpe support. Leo kutakuwa na PCC meeting pale Mother Church baada ya ibada. Wahusika tafadhali waweze kupatikana baada ya ibada pale Mother Church. Kutakuwa na commissioning ya lay readers tarehe 18 mwezi wa 6 pale SK Aldina. Hii itafanywa na baba yetu Bishop Alphonse Bamwaro, na wale ambao wako na mwito ama interested walete majina yao kwa vika wetu wa parish. Wale wa hapa watapeana majina yao kwa Reverend wetu Gloria, alafu yeye ataweza kuchukua hiyo step ingine kupeleka kwa vika wetu. Upandaji wa miti unaendelea, na hapa tunataka kupanda miti kuzunguka hii compound yetu. Jitoni Mission itakuwa tarehe 15, tarehe 25, yani itaanza tarehe 25 mwezi huu wa 5 mpaka tarehe 28 mwezi huu wa 5. Na kanisa letu lilipewa kiwango ambacho niliweze kuchangia kwa ajili ya hiyo Jitoni Mission, na tulipewa kiwango cha 5,000, na hii 5,000 ni mpaka tuweze kuitoa yani kufikia tarehe 20 ya mwezi huu. Ndugu yetu na babu yetu Gabriel Mzee wetu ambaye anaishi hapa, nafikiri mnamjua, huyo ni mshiriki wetu mwenzetu na ni memba wa kanisa hii, yuko admitted pale Coast General ward number 4 bed 14. Unaweza kupitia pale na uombe pamoja naye. Pia tunajulishwa kwamba ana uhitaji wa damu, kwa hivyo zinatakikana panti 3, na kama kati yetu kunaye anaweza jitolea kwa ajili ya kutoa damu kusaidia ndugu yetu, basi unaweza kufanya hivyo na utamwona Rev Gloria kwa maelezo zaidi. Our church Archdeacon on 20th May at Memorial Cathedral will be commissioned as a canon. 500 was allocated to be a contribution by 24th May. Tunajulishwa kwamba archdeacon wetu sasa anapandishwa, anawekwa katika kiwango cha canon, na sisi kama kanisa tunahitajika kuweza kuchangia 500 kwa ajili ya hiyo. Hii itakuwa tarehe 24 mwezi huu wa 5. Pia tunajulishwa kwamba tunahitaji ile rangi ya kijani katika madhabahu, yani the green color. Sisi Waanglikana tuwa tunaenda na season. Sasa ile season tunataka kuingia ni ya green. Kwa hivyo tunajulishwa kwamba kuna uhitaji wa hiyo nguo ya madhabahu ambayo ni green. Yeyote anaweza jitolea na aweze kuileta hapa kanisani, ama tumuone Reverend wetu Gloria na ataweza kutupatia direction kwa ajili ya hiyo. Na hayo ndio matangazo yetu. Kama kuna mengine ambayo sitaweza kuweka, pengine mchungaji ataongezea. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu tena. Napenda kumshukuru Mungu. Jana tulikuwa na Baba Askofu pale St. Mark's Mikindani, aliweza kutoa salamu zake na wachungaji wote wa Archdeaconry hii na wengine walitoka katika Archdeaconry ya Shanzu na zingine. Kwa hivyo walitoa salamu zao, msipokee. Pia napenda kusema kwamba hiyo ya nguo ya green ama vitambara vya madhabahuni mtaleta in form of money. Twatakikana tukianza tarehe 20, tarehe 4 ya Juni, hii tutabadilisha hii white hapa, mtakuwa mnaona ni green. Kwa hivyo nataka mjitolee, kama una 500, una 1000, ukaweze kuleta ili tukaweze kukusanya, tukaweze kununua. Tunahitaji kama 20 meters ili ndio ikae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninangojea hizo kutoka kwenu, mjitolee, maana hatuwezi kurudi kwa mfuko wa kanisa kila wakati kwa sababu mambo ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na pia mchana wa leo nataka nimwite ndugu yetu Kamlas, nafikiri ako na jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo saa 8 baada ya ibada tutakuwa na ushirika ya Watukutenderezi. Watakuja kututembelea hapa kama wakati walitutembelea wakati ule, tukabaki wengi.
Na Bwana akatubariki roho zetu. Kwa hivyo karibuni, kunywa chai, basi karibuni katika ushirika, tutaanza saa 8 mchana. Ya pili, leo jioni saa 11 kule kwetu, ushirika ya waume wa Mother Church Mikindani, ushirika ya Kama watakuja kwangu nyumbani, na kama ya kwa Punda mkuje kwangu tuwakaribishe wa Mother Church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muwe wenyeji wa Mother Church waje watutembelee, msikose kuja. Naona mwanga anasikiza vizuri. Ni mtakuja, si ndio?
Takuja.
Saa 11 mkuje kwetu kule Mikindani, karibu Mikindani Primary School, pale stage ya mwisho ya matatu. Tukikosa kujua njia, tutaweka mtu kutuelekeza nyumbani kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tusimame tukaribishe mhubiri na wimbo 349, 349, peleleza ndani yangu.
Safinia kama kwako Mungu pia. Ambavyo dhambi inachukiza, peleleza mawazo eno asili ya maombi Jessica, imba. Au imbe. Imba. Pumzisha udhaifu wangu. Kujua mpenzi wangu.
Mtakatifu Mungu Baba yetu wa mbinguni, tazama mfalme wa amani, ni majira tena tumekuja mbele zako. Tuko mbele zako ni kwa ajili ya sauti yako Mungu wetu. Imefika ni wakati wa kunena na mioyo yetu. Tuko hapa ili utuponye, tuko hapa ili utupe tumaini. Baba yetu, shukisha Roho wako Mtakatifu sasa, katawale anga hii ya kwa Punda ndani ya kanisa hili na hata katika madhabahu yako. Iliyosimama mbele ya wateule wako, nahitaji kibali chako. Nitumie Mungu wetu kama chombo ili Baba nikapate kupaza sauti yako asubuhi njema ya leo. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wale wageni, mimi majina yangu kamili naitwa Paul Fondo, na Yesu Kristo huyu nayemshuhudia ni mwokozi wa maisha yangu toka mwaka ule wa 2009. Yesu alimpata mtu mchafu sana, mtu ambaye alikuwa ameingia katika dini za dunia hii, dini za kuweza kujitafutia, kujikinga. Nilitembea sana kwa wachawi na waganga kwa ajili ya hofu. Moyoni mwangu nilikuwa na pango kubwa la kuendelea kutafuta usaidizi Kwa wachawi na waganga. Lakini mwaka huo Mungu huyu aliweza kujidhihirisha ndani ya moyo wangu na akanipa tumaini, akanionyesha dhambi zangu nilizokuwa nazo nyingi sana. Uasherati ulikuwa ndani yangu, unywaji wa pombe, hata uvutaji wa sigara na uchafu mwingi ambao unatendwa na mtu asiyemjua Mungu. Bwana alinipata nao, nikaomba Mungu akanitakasa, nikaanza safari ya kutembea na Yesu. Kitu kinachonisaidia katika safari hii ni kutubu kila mara dhambi inapoingia, maana bado sijakuwa mtakatifu kamwe, bado ni mwenye dhambi yule yule. Kila siku nalilia Bwana aendelee kuokoa moyo wangu. Basi ni mzima na Yesu, moyoni mwangu nazidi kumtukuza huyu Bwana. Na nashukuru kupata nafasi hii kusimama mbele yenu kwa ajili ya ujumbe wa Bwana siku ya leo, na nataka tuingie katika ujumbe wa leo. Tumesomewa maneno mawili juu ya wanafunzi wale wa Yesu ambao waliweza kuacha mwito wao baada ya Yesu kufa, na wakawa wanarudia mambo yale ambayo Yesu alikuja kuwatoa. Na tukasomewa ujumbe mwingine juu ya mtumishi wa Mungu Nuhu, wakati gharika ilipokoma, huyu Nuhu aliweza kumwinulia Bwana madhabahu. Na topic yangu ama ujumbe wa siku ya leo, nataka sana kugusia juu ya madhabahu, na pia nitarudi pale kwa wale wanafunzi wa Yesu, kwa sababu kuna mambo yanaoana kiasi kwa mambo haya ya madhabahu, na nataka kuweza kuleta topic hii ama ujumbe huu. Mara nyingi tumesikia wimbo madhabahu, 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 na watu wengi wameweza kupata hasara sana kwa kutafuta madhabahu kwa sababu hawajui maana ya madhabahu ni nini. Kabla haujatafuta madhabahu, ni mpaka wewe uwe na ufahamu kabisa kwamba madhabahu ni nini, na ninapoenda kwa madhabahu ni kitu gani ninataka. Ukiangalia enzi zile za nyuma katika Agano la Kale, watu wa Mungu waliweza kwenda kwa madhabahu kwa njia ya kutoa vitu ambavyo wengine ni vya mashamba, wengine ni wanyama, na kuviteketeza. Na mara nyingi tunaona kwamba madhabahu ni mahali ambapo paliteuliwa ili kwamba watu wakaweze kuweka sadaka zao pale. Na katika madhabahu kuna vitu ambavyo mtu anastahili kujua kwamba vinaweza kupatikana katika hiyo madhabahu. Ndani ya madhabahu, unapoinua madhabahu ama unapoijenga madhabahu, vitu viwili vinapatikana, kwamba kuna agano utalipata mahali pale na pia kuna roho utaondoka nayo mahali pale. Hivyo ni vitu viwili. Unaweza kuwa unainua madhabahu ya shukrani, unaweza kuwa unainua madhabahu kwa sababu unataka favor kwa Mungu, unaweza kuinua madhabahu kwa sababu unataka kuvunja madhabahu ya kale yaliyokusumbua. Sasa vitu hivi lazima Mkristo ajue kwamba nini madhabahu ni nini. Madhabahu iliyojengwa kwa msingi wa Mungu, madhabahu ambayo imeitishwa kwa jina la Bwana, madhabahu humleta Mungu karibu. Basi wewe ukiinua madhabahu kwa ajili ya Mungu, Mungu atakuwa karibu na wewe. Na madhabahu ambayo imeinuliwa kwa msingi wa shetani, yaani kwa miungu ya dunia hii, pia yule Mungu wa shetani huja karibu na wewe. Kwa hivyo madhabahu yote tujue kwamba yanafanya kazi, inategemea kwamba wewe umesimama kwa madhabahu gani.
Mwanadamu na moja imebeba baraka ndani ya mwanadamu. Madhabahu ya shetani imebeba laana na madhabahu ya Mungu imebeba baraka zako na uzima teletele, kwa sababu ni madhabahu ambayo ina uzima ndani yake. Lakini kwa sababu madhabahu ya shetani ni madhabahu iliyolaaniwa, shetani anaitwa mlaaniwa. Kwa hivyo wewe utakapojenga madhabahu juu ya msingi wa shetani, basi wewe utazamie kwamba wewe utakuwa mlaaniwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo lazima ujue kutofautisha mambo haya. Kuna watu wameingia hasara, kuna watu wanaugua mioyo yao kwa sababu ya kutafuta madhabahu, wasijue kwamba wanatafuta madhabahu kwa msingi gani. Ndio watu wanatangatanga, unasikia kwamba njoo hapa uinue madhabahu. Sasa siri ni kwamba shetani naye huiga jinsi madhabahu ya Mungu inavyotakikana kuwa, kwa hivyo huwachanganya watu wa Mungu. Saa hii shetani mwenyewe huweka misingi kama ni ya Mungu, lakini sio ya Mungu. Ndio unaona ya kwamba tuko confused generation, tunaendelea kufanya ibada za sanamu pasipo kujua. Tunashirikishwa mambo kwa sababu hatujaweza kuutambua ukweli. Na hii ni kwa sababu Mkristo mwenyewe amekataa kujua ukweli, amekataa kuitii ile kweli, anaenda na wingu la miujiza, anaenda na wingu la so called altars, halafu yeye anaenda kwa regress. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mtu unanielewa. Unaweza shirikishwa katika madhabahu. Kwa mfano, umetoka katika familia ambayo ilikuwa inaabudu miungu, the founders, wale waliokuwa ndio mwanzilishi wa boma zenu walikuwa na miungu yao. Sasa wewe ujue kwamba hata kama hautatenda, lakini wewe ni damu yao na wewe umeshirikishwa kwa hayo madhabahu. Kwa hivyo huwezi kutoka katika hali hiyo pasipo wewe kuitambua ile kweli, na kwamba sasa ukatae ile madhabahu ya kwanza ili upate kujenga madhabahu nyingine ambayo itaweza kuwa madhabahu ya baraka katika maisha yako. Utoke katika madhabahu ya laana, sasa upate madhabahu ambayo sasa itakuwa ya baraka katika maisha yako. Kwa sababu kuna madhabahu zingine zinatesa watu. Unapata mzee alikufa kitambo, watoto hawajui ni nini baba alikuwa akifanya, hawajui nini babu alikuwa akifanya. Na unapata kwamba kwa sababu walikuwa hawajui, vitu vinawatendekea wao hawajui. Unapata kwamba they are confused. Vitu vinatendeka, unaanza kusema, unaenda kwa wachawi na waganga, unaenda kwa maombezi na nini na nini, lakini hujui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mpaka wewe ujue yule aliyetoka katika msingi ambao tayari ni madhabahu iliyojengwa njema, huyo huwa yuko katika msingi mwema. Kwa hivyo yeye atakulia pale pale. Tuangalie katika Biblia, wakati Abrahamu alipoinua madhabahu na Mungu akamwambia Abrahamu, mimi Bwana wa mbinguni nitakubariki wewe Abrahamu, uzao wako utakuwa kama mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Na pia baraka zangu zitaambatana na wewe mpaka kizazi chako. Kwa hivyo ukiangalia wana wa Israeli wenyewe walitembea kwa neema ya madhabahu iliyoinuliwa na Abrahamu. Hata Yusufu alipokuwa mfalme ndani ya nchi ya Misri hakuwa ameinua madhabahu. Alitembea na madhabahu ya Abrahamu, alitembea na madhabahu ya Yakobo baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Alitembea na ile neema. Sasa utujue kwamba wakati huu kuna confusion nyingi. Watu wameleta misingi mingi in the name of altars. And Christians are blind, just going.
Katika kuabudu miungu mingine kwa msingi ya Mungu. Kinachofuatia, mtu huyo anatoka na majuto. Kuna watu wanalia na wajua wamekuwa brainwashed with so-called altars. Sasa ni wakati wa sisi watu wa Mungu kufungua macho yetu na kujua madhabahu ni nini. Unapata Mkristo anaweza heshimu madhabahu hii, anaweza kuja hapa hata inamie, asijue kwamba madhabahu ya kwanza inaanza ndani ya moyo wake. Ukiheshimu hii madhabahu, heshimu ile madhabahu iliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bure unajidanganya. Ukiwa mchafu ndani, hata uje uiname mara 10, wewe ni mwenye dhambi vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mpaka wewe Mkristo ujue madhabahu ya kwanza ni wewe. Maana enzi zile wale walikuwa, unajua Mungu hakuwa ametuma roho wakati ule, kwa sababu watu walikuwa wamechanganyikiwa, watu wanapapasa papasa. Sasa roho alikuja wakati wa Yesu, na sisi tu urithi na tumeokolewa kwa ajili ya nani? Ya damu ya mwana kondoo. Na kama tumeokolewa, si roho yuko ndani yetu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwanza ujue wewe una jukumu la kulinda mwili wako. Hii, wacha nikuelezee kitu kimoja. Hii madhabahu haiwezi kuwa safi bila wewe kuwa safi. Bishop anaweza iombea hii madhabahu akaitakasa, lakini wanaoingia katika madhabahu hii wakiwa chafu, hii madhabahu haifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hivi ni vitu, these are material things, na Mungu hafanyi kazi na material things. Sasa anafanya kazi ndani yetu, tulitambue hilo. Tutaendelea kuinamia vitu na hali hali hatuwezi kumwinamia Kristo ndani ya mioyo yetu. Inatusaidia nini? Kuja hapa kuinama inama na kusaidia nini? Si utakasike ndani. Madhabahu ijengwe ndani yako, hii madhabahu itakuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ukiendelea kujichafua ukifikiria hii ndio utakatifu, hakuna utakatifu hapa. Hii si kitu. Utakatifu uko kwa Yesu hapa. Inafanya kuwekelewa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa wewe ulete sadaka, na kwa hapa kuhani asimame akitamka baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo don't confuse yourself. Kama wewe ni mwenye dhambi, geuka. Ujue madhabahu ya kwanza iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio Wakristo wengi wamepoteza mwelekeo, kwa sababu kila mara ndio unaona mtu anafunga safari, nasikia kuna madhabahu ina nguvu huko. Wewe, madhabahu gani ina nguvu kushinda Yesu Kristo? Wewe unafunga safari, hata unafuata madhabahu tu, unaenda kutoa maroho. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi wako connected katika laini ya moto, lakini hawana moto. Naweza kuambia hivyo kwa sababu gani? Wengi wako ndani ya kanisa as believers, but they don't have Christ in them. There's a difference ya wewe kuwa connected na Kristo, kwa sababu yeyote aliye connected na Kristo huitambua dhambi na huikataa dhambi, kwa sababu msingi wa Kristo ni wa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukipata Mkristo, yeye Wakristo wengi wanatembea na moto wa kukopa. Bwana Yesu asifiwe. Moto wa kukopa. Yeye tayari aende kwa madhabahu ya mtu fulani akauziwe vitu pale, hivi ndio ni vikiisha anarudi tena kule. Nataka tena. Yesu akununuliwa. Anatembea ndani ya Wakristo sasa. Hawamtaki yule Yesu wa ukweli, wanataka yule Yesu wa Kununua vyombo vya so called altar, sijui nini hizi vitu za madhabahu, naambiwa hii sijui nini na hizo vitambara. Bwana Yesu asifiwe. Maji ati unatakaswa, unadanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tujue ukweli kwanza, tujiulize kitu kimoja. Wajua Waanglikana, hii madhabahu ya Anglikana, mimi nikiinukia mwaka wa 2000 nikiwa pale college Mazeras, mimi sikuwa sijaokoka, lakini nilikuwa naenda kanisani pale St. Phillips Mwangukwa kufuata rafiki yangu. Tena nilikuwa naenda tu as a fan, kwa sababu nilikuwa wakati ule ni mjana, naenda nasema kwamba naenda pale kwa sababu naangalia wasichana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ilikuwa inanipeleka pale, kwa sababu nilikuwa naona wasichana wa kanisani wanavaa vizuri, wanaenda kanisani, mimi naenda pale. Na ibada zile nilikuwa naona wakati huo watu walikuwa na kunyenyekea, mpaka mziki ulikuwa pale ni wa polepole kunyenyekea. Di, di, di. Ibada safi. Siku hizi nani ameturoga Waanglikana? Ni nani amekuja kuwadanganya? Sasa mnaambatana na vitu ambavyo vinachafua hekalu la Mungu. Miziki imekuwa mingi kanisani siku hizi. Unapata kanisani hata mtu ndiye anakuja ni dansa kabisa, ndiye anataka kunyengua viuno hapo hapo. Umecheza bango huko nje, imekuchosha, haifunguliwi tena, unakuja nayo kanisani unaanza kucheza bango. Hiyo ndio tumefikia. Je, tutamwabudu Mungu kwa namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Turudi nyuma, turudi nyuma. Tunapotea sisi kwa kukosa maarifa. Wacha nikwambie kitu kimoja. Unaona hizi ngoma hizi zilikuwa ngoma za pepo wakati huo, kwa sababu unaona hawa Musa alipokuwa akitenda miujiza, wakati Bwana alipomuita na akamtuma katika nchi ya Misri, akamwambia kwamba sasa wewe Musa, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Na Musa akamwambia nitajuaje? Akamwambia uko na nini? Akamwambia niko na fimbo. Akamwambia angusha hapa, akaangusha ikageuka nyoka. Akaambiwa hivyo ndivyo nitakavyokutuma wewe uende kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Na akapeleka. Lakini wachawi wa Misri walifanyaje? Si waliweka zao pia. Musa akaweka yake na wakasema sisi pia tunaweka yetu. Si zote zikawa nyoka. Sasa hizi nyoka zingine hamzijui zinatoka wapi, mnazifatafata kwa nini nyinyi? Bwana Yesu asifiwe. Si ni kupotea tunapotea watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu waganga wao wanapiga ngoma bum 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 bum, wakichezea ule pepo wao. Mimi nikinukia kule Ugiriamani, ilikuwa naweza kaa kusikia huyu ameitwa na pepo. Sasa tunaenda pale, mimi nilikuwa sijui, tunaenda pale ni usiku hiyo. Zinapigwa blu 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 blu, unapata mtu anaruka ruka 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 anasema ameitwa na pepo, na tunaziita ngoma za pepo. Na imagine tuko pale surrounded tukijua kwamba tunamchezea pepo na sisi tunafurahia, kwa sababu zimewekwa ngoma za pepo na sisi tuko pale tunamchezea pepo. Mimi nilirukaruka wakati huo. Halafu walikuwa wanaeka maji kwa vitu kama kinu hivi, watu inawekwa vitu zao. Wewe ukienda pale, wewe unaona wakioga hivyo, unaona unaenda kuoga na unarukaruka, au hujui unafanya nini. Kwa hiyo sisi tulishirikishwa mambo mengi kwa hizo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa Mkristo, nataka nikufungue macho. Wachana na wokovu wa kale, sasa angalia huyu Yesu, kwa sababu wakati Yesu anaingia ndani yako, kama kuna madhabahu ambayo ilijengwa kinyume na yeye, Yesu huibomoa. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Adamu alikuja kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie hapa. Wajua wakati watu wanaweza kupenda kujitetea sana. Wakati Yesu alipokutana na mwanamke Msamaria, yeye alikuwa anaanza kumhadithia ati wa babu zetu waliabudu mlima ule wakifesi Yerusalemu. Yesu akamwambia, sasa wakati unakuja hatutaabudu tena nini? Tutamwabudu Bwana kwa roho na kweli.
Angalia, fungua Yohana 4 mlango ule wa 20. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali tupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Naendelea, nyinyi mnaabudu msichokijua. Hiyo ni Yesu anasema mnaabudu msichokijua. Mstari wa 22, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Hayo ni maneno ya Yesu. Sasa sisi tumekosa kuitambua ile kweli, sasa tunaenda na the wave. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kuja kwa pointi hii kwamba madhabahu ni wewe mwenyewe umembeba Kristo. Sasa kaa katika hali ya utakatifu, kwa sababu usitegemee kwamba utatembea kwa madhabahu zingine ambazo hata usijui ziko wapi, kwamba wao watakuweka roho nyingine tofauti na ile ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache kujisumbua wapendwa, tuache. Hata wengine usema hapa sijui, usilaumu SK, jilaumu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tukija tumekuja kuhubiriwa tupone, tupate mwangaza ili tutembee nao, lakini tumekataa mwangaza, tumependa giza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kukuleta hapa kwa madhabahu. Kuna ile inaitwa agano. Pia ndani ya madhabahu utapata roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe ukitembea katika madhabahu ambazo si za Mungu, unaingizwa katika madhabahu ya shetani. Sasa wewe unachukua maagano ya shetani na roho ya shetani, sasa unatembea nayo. Na unajua roho ya shetani nini? Uzinzi, hiyo roho ya shetani, wizi, udanganyifu, kila uchafu. Shetani hana jema, ni kila uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila chochote ambacho umeweka maagano nacho kinakuwa ni madhabahu kwako. Hata watu ingia kwa ndoa, wewe umeweka maagano, ile ni madhabahu umeijenga. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ni madhabahu. Inashangaza wengine hawajui kuitunza hiyo madhabahu. Ndio unaona kwamba mtu anaacha hii, anaenda pale, anatangatanga, anajichanganya na madhabahu tofauti tofauti, baadaye anasema yeye amelaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama mtu anasikia hapo. Wewe ukiwa mwanaume umeoa, sasa wewe unavunja maagano kwamba unatoka nje ya ndoa, basi ni kwamba umeingia katika madhabahu nyingine. Kwa sababu katika maagano madhabahu lazima kuwe na maridhiano. Ukienda nje lazima utatoa fedha yako ukitafuta fedha kwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe utakuwa sasa madhabahu yako umeichafua, kama ni marriage yako umeichafua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa utakatifu wa mtu ni kulinda sana agano aliloliweka. Ikiwa ni kwa ndoa, je, agano unalitunza? Uliposema kwa madhabahu kwamba nitakupenda wewe peke yako, je, umempenda yeye peke yake? Ama umeweza kutoka nje kuvunja ile mkataba ulioweka na yeye na kuweza kuharibu hilo agano, na sasa shida imekuja, ndoa inavunjika kwa sababu maagano uliyavunja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Madhabahu ikikaa ndani ya mtu, hiyo madhabahu huenda ikafanya katika kizazi hadi kizazi. Na wewe kujikomboa sasa, ni wewe sasa utambue kwamba mimi nimefanya makosa, nimeenda kinyume na madhabahu. Sisi tunaokuja kwa Kristo sana sana tunataka kuvunja madhabahu zile za kale ili tujengwe upya katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So ukija hapa, umekuja wewe kuvunja uhusiano wa shetani, kuvunja yale matendo yako uliyokuwa ukiyatenda ya giza. Sasa upewe nuru ambayo nuru ndio itakayokuongoza wewe. Lakini ukija kwake Yesu na ukatae ile nuru, wewe unatembea gizani na nuru ipo, basi wewe utatembea katika lindi la majuto miaka nenda miaka rudi. Hakuna mtu, usidanganywe na mtu mpendwa. Madhabahu kubwa ambayo ilikuja kutukomboa ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiharibu tikiti yako tena ukatafute madhabahu. Madhabahu yako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu yako hapa. Wacha kusema Anglican wewe baridi, baridi ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mmezoea pale hakuna roho. Wafikiri roho ni kwa kucheza. Roho ni ile kucheza cheza hivi kulimbua viungo. Huyo si roho, huyo ni pepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nyinyi mnaenda na ile mitindo, hata mkiona wale watu wanachezea mnasema Mungu yuko hapa. Hakuna Mungu pale. Ile ni dansi za dunia. Hata waganga walikuwa wanacheza cheza, wanarudisha ule pepo wao. Na sisi tumekosa mwelekeo wapi? Ambapo saa hii nasi tumeanza kucheza cheza, tukilimbua viungo, tukiona kwamba tunamwimbia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumemchukua shetani, tumemleta ndani ya kanisa. Hata ukiangalia wale wapiga vyombo wengi hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapigwa na mtu vyombo hapa amevuta bangi, yeye ndiye anaongea na roho kweli, anapiga na wewe unacheza tu, yeye anasema hao wanawapeleka kweli kweli. Wewe unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hapo hapo kijana kuna roho, hiyo ndio mzuri. Sio ndio unataka. Bwana Yesu asifiwe. Mkituona sisi tunasimama hapa tunasifu Yesu, anasema hawa hawana roho, hawana roho. Kama hatuna roho, shetani angetumaliza kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani roho unaona anakaa wapi? Si roho anakaa ndani ya mioyo. Wewe unaangalia mtu, unaangalia mtu hana roho. Wewe unamuona huyo roho? Umemuona? Na wale wanacheza cheza umewaona wako na hiyo roho? Tuache kujidanganya kwa sababu ya misingi ya kuangalia kwamba unafikiri roho anakuja kucheza cheza hivi. Hachezi roho wa Mungu, roho wa Mungu hachezi. Roho wa waganga ndiye anacheza. Bwana Yesu asifiwe. Mtofautishe hiyo. Mtaingia kwa tabia zingine ambazo mtakosa kuona Mungu kwa sababu ya misingi ile tunayotaka kutembea naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuokoke wapendwa. Tuokoke. Sasa sisi tuweze kuinua madhabahu ya Kristo sasa. Ndani yetu tupokee wokovu wa kweli. Sasa tuwe watu wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Usidanganywe na mtu kwa sababu unaona kuna hii ndio tunaharibu hata ibada zetu. Mimi naomba hapa kwa Punda, hata Mungu akitubariki tuwe na vyombo, tucheze muziki ya heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tusianze kupandwa na mori hapa, tuje hapa tuangalie tumepanga viti, mwanze kuvurusha rusha kwa sababu ya kucheza. Sasa mtu amepandisha huyo amepandisha nini? Mpaka unapiga piga viti unacheza cheza hivi. Wewe ni pepo unaleta ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tusitembee namna hiyo. Tuwe wataratibu. Madhabahu hii ilipoanzishwa na hiyo Uanglikana ulikuwa na taratibu zake. Watu walikuwa wananyenyekea. Lakini hata wale walioanzisha leo wakafufuka, wakaona, wakatembea. Watasema tunaenda wapi sisi? Bwana Yesu asifiwe. Kumeharibika kwa sababu tunataka kuingiza na vitu za watu. Tukisikia watu wanapiga ngwa ngwa ngwa, sisi tunataka pe pe pe.
Ukitaka makofi hapa unapiga makofi, yani makofi, yani piga kiasi basi. Bwana Yesu asifiwe. Sio upige mpaka inakuwa is too much. Bwana Yesu asifiwe. Tuokoke wapendwa. Yesu hajabadilika, ni yule yule, na yeye anakaa ndani yetu. Huyu Nuhu alipomwinulia Bwana madhabahu, alimwinulia Bwana madhabahu kwa kumshukuru, kwa sababu wakati gharika ilipokoma, yeye Nuhu aliweza kutoka akiwa hai pamoja na familia yake na wanyama wote ambao Bwana alimwambia Nuhu, ingia nao kwa safina. Ndio Nuhu alipotoka akamwekea Bwana madhabahu ya kushukuru. Na tunaona hapa Mungu akasikia harufu nzuri ya kuvutia. Kwa hivyo madhabahu ambayo imeweza kuwekwa kwa msingi mzuri, Mungu hukaribia na huona kupata harufu ya kushuka ndani ya pale na kuashiria baraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe, mimi, huyo Mungu anasikia harufu nzuri kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ama akija hivi anafanya anafurahi, kwa sababu hakuna mahali ya kutua ndani yetu, kunatoa uvundo. Bwana Yesu asifiwe. Harufu, nataka kukuambia hivi, kuna harufu. Unaona wakati ukienda kwa waganga wanaweka zile vitu zao ili kuvuta ile miungu yao, ile harufu ya wale mapepo wanafurahia. Sasa ujue katika harufu kuna vitu vitatoka, ama kuna harufu ya kuita na kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Hilo tulitambue. Sasa wakati unapoweka harufu nzuri ya manukato ya kumvutia Roho wa Mungu, Roho wa Mungu huja kwako. Wakati unapoweka harufu ingine ambayo haimpendezi ule roho, ule roho hutoka, kwa sababu sasa wewe si mtu wake tena. Kwa sababu usipoweka harufu nzuri ni kwamba umeweka harufu ya yule mwovu shetani, na yeye ndiye atakuja sasa. Badala ya Mungu atakuja yule mwovu akae ndani yako, kwa sababu ushamjengea maskani ya kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo tulitambue. Sasa kwa kujiokoa sisi watu wa Mungu ni tuweze sasa kujitambua na kwamba sasa kuna nafasi ya sisi kuweza kurekebisha mahali palipoharibika, lakini si sisi wenyewe kuweza, tumuhusishe Kristo aliye na nguvu atubadilishe sisi sasa tuwe wana halali wa Mungu. Hiyo ndio peke yake sisi tunaweza fanya, kwa sababu tusipofanywa wana halali wa Mungu tutaenda mbingu ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Ama tunataka tuchezecheze alafu tubaki hapa duniani? Si kila mtu anasema anataka kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni ni kutii na kutengeneza maisha yako. Tubu dhambi, ondoka, Yesu akutakase na uanze mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Ule muda unaharibu kuingia kanisani, ukitoka dhambi zako unaenda kufanya, ukirudi hapo chafu chafu, sasa ukome na uache. Bwana Yesu asifiwe. Roho anataka akae kwa ndani ya mtu. Watu, nataka kupatia mfano huu. Ni nani ashaenda klabu ya hizi disco, watu wanacheza usiku? Kama ulikuwa mmoja wao. Mimi nilitembea moja tu wakati huo. Kotenge alienda. Bwana Yesu asifiwe. Kule klabu wale watu huvaa vinguo vya kuwashika kuonyesha maungo yao. Unaelewa hiyo? Kwa sababu wako kwa biashara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu ameokoka, si uvue ile ya klabu, vua ile ya klabu, weka na uisahau basi. Wewe umeokoka, unasema sasa nampenda Yesu, bado unavaa ile tight, ukitaka kuvua vutwa na watu hautoki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguo mtu anavaa hata akianza kuvua ni shida. Ukienda kumwona anavua unamhurumia. Umevalia nini wewe? Hiyo pipe. Unataka kuonyesha nani hayo maungo yako? Bwana Yesu asifiwe. Alafu unasema Mungu anataka akae ndani yako. Angalia zile roho utakuwa umeziharibu wewe kwa kutembea uchi, ukijitoa uchi wako, ukitembeza hivi, roho umezitia jehanamu kwa sababu ya maungo yako.
Angalia wewe, halafu unasema unataka kwenda mbinguni. Utaenda mbingu ya nani? Shetani wewe. Yaani unaleta shetani kabisa hata ndani ya kanisa. Unavaa hiyo kachupi, unakuja huko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni mahali patakatifu. Tulitambue hilo wapendwa. Hata utakapokuja kanisani vaa nguo ya heshima. Bwana Yesu asifiwe. Usije hapa kutuaibisha. Mimi naomba siku moja uvae hiyo pipe yako uje upasuke hapa. Kila mtu aone hiyo uchi yako unayotaka kuonyesha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Uje hapa ipasuke kwa ghafla pa yote. Halafu uangalie. Na siku hiyo naomba mama wewe hakuna mtu amebeba leso. Ndio utajua maana ya kuvaa nguo vizuri nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaharibu sisi mwili wa Kristo pasipo kujua, kwa kuyatenda yale yasiyofaa na tena tunayaleta ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unaongeza matakalio, unaongeza ukitembea unataka unaonyesha nini wewe? Ni nini unaongeza ambayo Mungu hakukupatia sawa sawa? Unaongeza ongeza, uongeze uongeze, unatembea hivi, hata huwezi kutembea maskini, kwa sababu umeingiza vitu ambavyo si vyako. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuokoka wapendwa. Ridhika na jinsi ulivyo. Si uende ununue madawa ya kupakapaka huko kifua, kifua kifuria nani wewe? Wewe umefura alafu unavaa pipe. Dhambi ngapi unataka kufanya wewe hii dunia? Bwana Yesu asifiwe. Yaani uzinifu uje umemalizia huko, umeuleta mpaka ndani ya kanisa uzinifu. Basi ukija hapa badilika basi. Bwana Yesu asifiwe. Badilika. Halafu muombe Mungu sasa ajenge madhabahu yake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bila hivyo tutasumbuka wapendwa. Mimi afadhali naongea ukweli. Hakuna ukweli zaidi ya ile nasema. Kwa sababu hii njia hatutaweza kuingia vile tunavyotaka sisi, bali tutaingia kwa sababu ya yale mapenzi ya Mungu tunayoyatimiza. Wewe unakuja ndani ya kanisa unataka kubadilika. Ni maana gani unataka kujiunga na kanisa ikiwa bado ulikuwa na kiu ya duniani? Yaani umeona kabisa, ndio maana unachagua kanisa. Ukija ukiona hapa hakuna muziki unasema hao watu ni wa makofi tu. Kule kuna disco lenyewe kule. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Mkristo yani hajui anatafuta Yesu, anatafuta disco ndani ya kanisa. Akienda pale amevaa ile pipe yake anacheza kweli kweli. Ana kiu ya kucheza. Bwana Yesu asifiwe. Turidhike na Yesu aliye safi ambaye habadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Turidhike. Nataka kumalizia, nataka kuwasomea kifungu kimoja hapa. Tuangalie Warumi 14 au 12 mstari wa kwanza inasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inatakikana Mkristo aitambue, kuitoa mwili wake uwe dhabihu kwa ajili ya Kristo. Si uje utoe mwili wako kwa ajili ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tukombolewe, tubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute madhabahu. Nataka kurudi hapo. Hii madhabahu inaweza kukubariki ukitaka, inaweza kukupa laana ukitaka, kwa sababu ikiwekwa wakfu na wewe ukija unaichezea, basi wewe Ujue kwamba uko tayari kwa kupokea laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata ukija ukiwa unainama inama hapa, inama sana ndani ya moyo wako kwanza. Nena na huyo mtu wako wa ndani. Toa huo uchafu. Tubu. Wakristo hawataki kutubu, hawataki kuongea mambo yaliyofanya. Sasa wewe unamwonea haya kumshuhudia shetani. Ulifanya uzinzi, mimi nilifanya, haya nilifanya. Mbona mimi nashuhudia? Si shetani ananiwacha. Wewe hutaki kwa sababu bado unatamani huo uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda wapi? Tuna mbingu nyingine sisi ya kuingia pasipo yule ambaye tunamwabudu leo. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa amani, tunakushukuru, tunakutukuza asubuhi njema ya leo. Wewe Mungu uliyekaa, tupokea sifa na shukurani zetu kwa sababu ya ujumbe wako wa leo. Wewe uliye mkuu kuliko miungu yote ya dunia yote, naomba Baba yetu tufunue macho yetu tujue kweli na ile kweli tuweke huru. Maisha yetu yabadilike na utujenge katika msingi wa Kristo, ili kwamba kila wakati tukutukuze wewe mioyoni mwetu. Tukuabudu kwa roho na kweli kama jinsi neno lako linavyosema. Tuitoe mili yetu iwe dhabihu iliyo hai kama jinsi neno lako linavyosema. Na Baba yetu ukaweze kujenga madhabahu mapya ambayo yatakupendeza wewe. Madhabahu ya kale yatoke ndani ya mioyo yetu, mioyo yetu itakaswe na mili yetu iweze kutakaswa, ili tupate nguvu ya kutumikia wewe na kuenenda katika njia zako. Tunaomba amani yako Bwana ikatawale mioyo yetu, ili kwamba siku zote za maisha yetu Baba yetu tuitambue ile kweli. Tuache kudanganywa kwa misingi altars na madhabahu ambazo Baba hatuzijui. Tuendelee Bwana kutii na kunyenyekea kwako wewe unayetutia nguvu. Tutulie ili kwamba Mungu ukapate nafasi na kunena na mioyo yetu. Yesu, tawala sasa majira haya, ukiendelea kuangazia sana zaidi ya utukufu wako ujao, kwamba sisi pia tupate nafasi ya kuingia pahali pako patakatifu kama jinsi ulivyotuahidi kwamba umeenda kututayarishia mahali ya kukaa. Baba, naomba iwe hivyo mioyoni mwetu Baba, tukaweze kupata neema ya kuingia mahali pale. Na hapa duniani tutakapoendelea kuishi, Mungu wetu, tunaomba Mungu tutenge na dhambi zote, ututenge na maovu yote ambayo Bwana yanatatiza hata kukutumikia wewe. Wakati huu tunaomba Bwana ukazidi kutawala na ukatende, na ni sawasawa na mapenzi yako, na ni katika jina takatifu Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.